Shout outs to all you guys ambao tayari mmeshatuma comments zenu kupitia Facebook page yetu ambao ni www.facebook.com/atv. Tuko na wageni studio pia, ni time ya kuweza kufahamu ni kina nani na waweze kujitambulisha pia kwenu. Maybe inaweza kuwa ni jirani yako, ndugu yako, au ulikuwa hujui pia kwamba this guy anafanya muziki. Oh, finally yuko kwenye Five Select and this is how we hit it. I
Hey, tukianzia hapa.
Oh. Okay, kwa majina kamili naitwa Fanuel Raphael, lakini mimi ni msanii ambaye nafanya mziki wa kizazi kipya as hip hop kama hip hop, lakini kwa sasa nafanya muziki yote kama mwanamuziki.
Okay.
Yeah.
Nice. Sawa. Na hapa?
Yeah, mi naitwa Nilo Music na ni msanii pia. As a team nimekuja na ndugu yangu leo kuleta kitu kipya hapa.
As a team, yani ni crew au ni washikaji tu, tuna kitu chetu tumekifanya. Kila mtu ni solo artist au inakuwaje?
Kila mtu ni solo artist lakini tunatokea studio moja. Yes, kwa hiyo
Na hiyo studio ni mko chini ya label au ni tulikutana tu studio tuka record? Na hiyo ndio studio ambayo tuna record kila siku.
tuko chini ya label moja.
Ah, okay.
Okay. So connection yenu ilikuwa wapi? I'm sure watu wengi wakiwa studio na rekodi, kila mtu anakuwa na project yake tofauti. Connection ikatokeaje mpaka you guys mkaamua kufanya kazi pamoja?
Connection ilitokea, tulikutana studio tu kwa pamoja, baina yangu mimi na rafiki yangu, tuka make chemistry na zaidi na zaidi zaidi ya chemistry naweza nikasema.
Mmemake zaidi ya Okay, wait.
Yeah. Brothers went from chemistry to biology and physics and they did math too.
From chemistry to biology, mathematics.
They did everything, you know what I mean, you know what I mean?
Yani nikiwa
Oh my God.
Okay, fine.
So
Unawezaje kutoka kwenye hip hop transition na ukaweza kufanya miziki mingine yote?
yeah.
Hiyo inawezekana vipi? Let me know.
at the first nilikuwa nikifanya rap as a rap, ila ikaendelea na kuendelea. Baada ya muda mfupi nika change from rapping kwenye afro.
Hii ngoma yetu inaitwaje finally?
Ngoma yetu kwa sasa inaitwa Bata, ambayo ya naitambulisha kwa sasa inaitwa Bata.
Bata.
Okay.
Imefanya na Jaiva pale chini ya usimamizi wa studio ya Mkwawa Production, ya nikiwa na Chiko akiwa ndio producer wa hiyo kazi.
Okay, oh, we watch this out.
Kati yenu kuna mtu ambaye yuko chini ya management? Wote
No.
Ndio hapo chini ya label.
hamko chini ya management.
Now,
Mimi naweza kaa uko kwenye label na kaa chini ya management.
Yeah.
Yeah, mi ambacho naweza nikisema kwamba tuko chini ya studio.
Eh.
Yeah, ni sehemu ya management lakini yes.
So ndio inayosimamia kila kitu, right? Good stuff, good stuff.
Yeah.
Oi, hii ni time ya kuweza kuicheki pia. Yeah, kama vipi press play ili tuweze kwenda na time pia.
5 select.
Five Select.
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Hyper Wednesday.
5.
What?
Yo, boo that shit on me. Banger the boy.
It's fun.
Funnel.
Jaiva, Jaiva, Jaiva.
Yeah, got my boy Jive on this shit, nigga.
What?
You heard it.
Kulabata.
You hear me? Chico, my Q banger the boy.
Nakunda male, male.
Funnel. Got my boy Jive on this one shit.
Hey.
No, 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 it's not easy, easy. Haya maisha magumu ila chunga usiwe mwizi. Kila nikiwaza jinsi ya kutatua nothing. Chunga sana usikate tamaa utapata something. Maisha gurudumu na wote tunasukuma. Mchawi ni nani? Hilo sisi hatujui. DJ piga ngoma kali chezeke mpaka asubuhi. No, usiulize ni wapi saa ngapi. Njoo tufurahi, everybody's happy. Vishungi smoking room vinafuka moshi. Pale Biba ubalozi Gomba
Si tunakula bata. Oya, kuna maneno mengine pia nimeyasikia kwenye chorus, ikiwa ni lugha ya kutoka wapi?
Positive ile ni lugha kutoka South Africa, Kizulu.
Why Kizulu kwenye nyimbo ambayo ina bongo flavor zaidi?
Kutokana na tuseme nyimbo yenyewe jinsi ilivyokuwa na idea ilivyokuwa imeandikwa, tuliona tukiweka kitu kile itakuwa kizuri zaidi kwa sababu kina maana ambayo
Ni nani ambaye alifikiria hii wakati tuko studio? Nani alifikiria hii ngoma? Ilikuwa ni idea ya nani? Sababu msitaki kuniambia ilikuwa idea sisi wetu wawili. I'm sure kuna mtu alisema tu, unajua nini bro, tufanye hivi hapo hivi na hivi na hivi, mwingine akaitikia eh.
yeah, of course, naweza nikasema idea imetoka kwangu kwa sababu binafsi kabla sijatengeneza wimbo nilikuwa na hii beat, nikawa nimefikiria kitu kama hicho cha kufanya hivyo, kama kupart part kitu kama hiko, yeah.
Okay.
Nataka uniambie ni siku gani na gani unakulaga bata wewe katika maisha yako ya kawaida?
Siku yangu ya kuzaliwa na weekends, lakini sio zote. Siku ambazo zinakuwa ni
Weekend kuanzia lini? Wengine weekend inaanzia Alhamisi.
Ijumaa.
Ijumaa. So Ijumaa, Jumamosi, Jumapili uko out unakula bata.
Yes.
Na siku ya birthday yako tu, ambapo ni mara moja kwa mwaka.
Yes.
Du.
Kwa sababu ni siku ambayo tofauti, unajua Nachoamini kwamba siku ya kuzaliwa inakufanya wewe uone kwamba, I mean, ni siku nzuri kwa sababu inakufanya wewe umesogeza maisha zaidi na inakufanya ujue kitu gani unatakiwa uifanye kwa siku ambazo zinakuja.
Okay, ni sawa. Na wewe?
Obvious kwangu naweza nikasema sawa, yani
Siku zako za kula bata ni zipi?
naweza nikasema obvious kwanza on Friday nikifikaga, yani siku on Friday kwangu mimi ni siku ya kwanza kwenye kurelax mawazo yangu, ni siku ya kwanza pia kwenye yeah.
Bro. Siku la kula bata na ku relax ni vitu viwili tofauti. Kula bata hamna ku relax wakati unakula bata. Siku zako za kula bata ni lini na lini?
Naweza nikasema on Friday, na pia vile vile ni siku ambayo sitoweza kuisahau, ni siku ambayo niliweza kupata anyways, girlfriend.
Friday. Ah, that is wait, kwa siku ulipopata girlfriend ndo ulikula bata.
Yep.
Ulipokuwa naye hujala tena bata.
Kwa sababu ndo it was ni siku yangu ya kwanza, unajua ile siku ya kwanza unakutana na kitu ambacho yani kitu cha kwanza,
Yaani ndio siku wewe ndio siku ya kwanza kugonga mzigo au ndio ilikuwa siku ya mimi sijaelewa, yaani siku ya kwanza yako vipi yani?
Abe.
siku ya kwanza kutoka kwenye
Abe.
Kwenye ujana kuingia kwenye, yaani siku ya kwanza yeye kula mzigo, sio?
bwana yeah. Bwana
Oh my God. Oh my God.
Ilikuwa mwaka gani?
long sana, nyuma sana.
Ila bata lake ulikulaje?
Ah, kumbe umeanza kitambo mpaka kamchezo.
Ulitoka out na marafiki zako au ulifanyaje?
Hapana, ilikuwa yani nilijitoa tu out mwenyewe
Ulifanyaje? Ulijitoa out mwenyewe?
Sema bro.
basi, ya kwamba
Kujipa hongera, si ndivyo?
Light kama kingekuwa ni kashoka mapenzi hivi.
I'm a man.
Singekuuliza ulijisikiaje. Lakini kwa vile sio, kama vipi tufungue safe tu.
Tunamalizia, so ngoma ya bata imeshaonekana na what's our next step? Tutajaribu kufanya collab zingine kwanza ama tuna deal na solo projects before hatujaachia ngoma zingine?
Mimi nafikiri kwamba kazi zipo nyingi na kwa sasa hivi tutafanya sana solo. Japo collab zipo tayari zimeshafanyika.
Okay.
Yes, kwa hiyo tunajaribu kwanza kuonesha kwamba tunawaaminisha kwanza Watanzania kwamba you can do it hata ukiwa solo, ukafanya kitu kizuri, halafu vile vile collab zikawa zikaja.
Okay, wakitaka kuwacheki pia Instagram, YouTube na vitu kama hizo kabla tujamalizia hapa.
Instagram natumia Nilo Music Papito, Facebook natumia Nilo Music.
Right?
Yes.
Moja kwa moja Instagram unanipata kama official Fanu and Fanu official Fanu underscore Fanu. Ya, na Facebook unanipata kama Fanu Banks au Fanu.
True that, guys. We gotta do this, man. We gotta go for a short break alafu turudi tena baada ya short break, alafu baadaye tena tutaenda short break tena baadaye.
5 select.
5 Select.
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Hyper Wednesday.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Fox Select the show, boy, kwa kupitia EastAfricaTV, tinga nambari moja kwa vijana. I go by the name TY360, the best presenter in town, Mr. Untouchable. You can call me the groundbreaker. Na tumerudi studio time hii tukiwa na wageni wengine ndani ya mjengo.
Kabla tujadili nao pia lazima nikukumbushe kwamba kubet ni kitu ambacho ni kirahisi sana. Yeah. Ni kitu ambacho unaweza kufanya kwenye simu yako tu ya mkononi. Shilingi 500 yako inaweza kubadilisha maisha yako ya every single other day. Tatu Mzuka anakuambia tumia namba zako tatu, malizia neno EATV, then after that buya utakuwa millionaire. Kuna watu wanajishindia milioni 6 mpaka milioni 10 kwa siku. Sijui unasubiri nini until this time. Kama mnakumbuka back in the days tulishamleta Jay Z Jigalo in the building wa hapa Bongo, lakini sio yule ambao ametoka New York. Lakini tukapiga naye story last time, ulikuja kuzungumzia kuhusu ile cover yako ya mwisho, si ndivyo? But this time ile ya mwisho last year. Yeah, mwaka jana.
Yeah.
So by the way, lakini tokea hiyo muda mpaka sasa hivi maendeleo ya Jigalo yakoje?
Maendeleo ni mazuri na ndio maana leo nimekuja kutambulisha tena ngoma yangu nyingine ambayo inaitwa Niwezi. Yeah, so kwa hiyo ni maendeleo ni mazuri, nimetoka stage fulani nimekuja stage nyingine.
Kati ya umaarufu na pesa, kipi ambacho umekipata zaidi baada ya kufahamika?
Umaarufu.
Umaarufu ndio umezidi kukua.
Yeah.
Kwa bebe zikawa zinakuja nyingi sana. Wakina Beyonce wengi.
Wa Beyonce wa kibongo bongo, yeah, sure. Yeah.
So you have a Beyonce, uko na Beyonce katika maisha yako sasa hivi?
No.
Una Beyonce?
Yeah. Single, single.
Okay. Uko single.
Yeah.
Okay. Na hapa introduction.
Ya, nimekuja kutambulisha ngoma yangu mpya kwa jina naitwa Samman.
Some man.
Yeah.
Okay.
Some pesa.
Yeah.
I like that, I like that. You go
Oh, some money.
Yeah.
Some money, yo. Yo, kumbuka tuko na Vodacom pia time hapa ni internet ya kasi tu ambayo inaweza kukuwezesha wewe kuweza kuchat na sisi kupitia Facebook page yetu. Sasa sijui unasubiri nini? Chukua line yako Vodacom Fast, jiunge na kifurushi chako cha pindua pindua nini super internet, yani super super internet inakuwa inahusika. Okay, wewe ni msanii wa Bongo Flava, ni chipukizi, si ndio?
Yeah.
Na una ndoto zako kubwa sana. Ndoto zako ni kuwa kama nani?
Da, ndoto zangu. Ndoto zangu ni kuwa kama wasanii wakubwa.
Kina nani?
Kama akina Akiba, wakina Ommy Dimpoz, wakina Aslay, wakina yani wasanii wengi wakubwa.
Hao.
Sasa ukimpata huyo Ommy Dimpoz, unaweza kufanya naye collab kweli?
Inategemea, akipenda kazi yangu anaweza akanisaidia nikafanya naye. Ila uwezo wa kumlipa sina. Ila kama atapenda kazi yangu nahisi atanisaidia
Kweli?
Na
tutafanya kazi.
Ukimwambia akusaidie kwenye sekta moja kwenye kazi yako, utamwambia akusaidie wapi? Anajitoa, anataka kukusaidia sasa, unataka usaidiwe wapi? Ommy Dimpoz anataka kukusaidia.
Ambacho nahitaji anisaidie kupush kazi zangu.
Kwa hiyo akikupostia Instagram tu basi inatosha.
Sio Instagram, kwa sababu sifanyi mziki kwa ajili ya Instagram, nafanya mziki kwa ajili ya maisha hata baadaye.
Okay, that's fair enough.
Ni mashabiki wa aina gani ambao unawalenga wewe kwenye muziki wako?
Mashabiki wa Bongo Flava na ambao wanapenda mziki mzuri ndo nawalenga kwenye mziki wangu.
Kwa ambao kama ikitokea watu hawapendi muziki mzuri utafanya mbaya, sio?
Haiwezekani. Mimi naamini hakuna binadamu ambaye hapendi kitu kizuri.
Na ni swali tu, si unajua?
Huwezi jua, si unajua dunia yetu hii hapa sasa hivi.
Okay.
Hamna, kila binadamu anapenda kitu kizuri.
Hii ni ngoma yako ya ngapi toka umeanza kufanya muziki?
Hii ni ngoma yangu ya 4, ila ndo ya kwanza
Kwako wewe tu. Ya, ndio ya kwanza kukutambulisha katika jamii.
ya
Unaipa asilimia ngapi tukisema kwa 100?
kwa 100. Mimi naipa 90%, hizo 10 wanipe Watanzania wenzangu.
Okay, tupe historia kuhusu ngoma yako sasa hivi. Kwa nini umetunga kuhusu ulichokiimba?
Hawaniwezi. Ya Hawaniwezi ni kutokana na maisha ambayo labda nilikuwa naishi nyuma nini na nini. Unajua hip hop ni yale maisha mtu ambaye anakuwa anaishi. So nakutana na vipingamizi vingi, na kutana na watu wengi wanakuambia, ah, bwana wewe unazingua hivi, na mwingine anakuambia unazingua, lakini anakuambia unazingua kwa sababu anajua kabisa kwamba wewe na yeye, wewe uko kwenye level nyingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anakuambia vile ili kukatisha tamaa, so usiweze kwenda. Then sasa ukishagundua kwamba huyu jamaa kuna vitu hivi na hivi na hivi, so ndo ile unajua kwamba ah, kumbe mimi ni the best, mimi ni bora zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo
Yeah.
Kabla tujapata nafasi ya kuicheki, kuna flow tofauti ambayo umeifanya humu au ni ile ile flow kama ya Jay Z?
ndio ikaja hiyo yeah. Unajua kama ukimsikiliza Jay Z, nadhani unamsikiliza sana Jay Z, utagundua hiyo flow sio ya Jay Z, ila utagundua tu kuna tone ya inafanana na Jay Z.
Yeah, so we're going back kule kule. Ni sasa uniambia unajua nini?
Yeah.
Mimi sichezi kama Ronaldo, lakini napiga chenga kama za Ronaldo.
Yeah.
So,
Yeah,
That's
umenielewa sijui?
okay.
tomato, tomato.
Yeah. Yaani kwamba flow hamna ila tone ni ile ile.
Yeah, okay.
It's the same thing. If kama ni tone flow, yani we're back to the same thing. Yeah, itakuja kukutoka hii kwamba watu wakikuona wanasema ah, yule jamaa he's a Jay Z wanna be. Itakuja kukutoka hii kwamba waseme ni wewe kama kwa sababu Gigolo tu lenyewe tayari.
Yeah.
Gigolo wa madini, yeah, nadhani baadaye ita change.
When baadaye when
P D,
Yeah.
baadaye when
Kwa sababu kazi nyingi zinakuja, then kwa hiyo sisemi kwamba kuna vitu vitabadilika. Mfano kama kwenye Gigolo, unajua mimi na watu wengi ambao wako karibu wanajuaga mimi wananiitaga sana wa madini.
Producer wangu anauliza ni kipi ambacho kilianza baada ya kuambiwa kwamba unafanana na Jay Z ndo ukaanza zile flow za Jay Z, au ulikuwa una flow kama Jay Z pia mwanzo kabla hata ya kuambiwa unafanana naye?
Yeah. Okay, kabla ya kuambiwa hata nafanana naye.
You get your answer, bro.
so I'm sure na,
Yeah, yani mfano ukifuatilia, mfano mtu akifuatilia ngoma ambazo niliwahi kurekodi zamani kabisa, yani utakuja kugundua hiyo bado ipo, hiyo tone bado ipo.
yeah.
Okay, tuiangalie hii hapo pia.
Yeah.
Halafu let them be the judges, au sio?
Yes.
Alright, you be the judges back home, come and chill in the Check Show right now.
Uh-huh.
Uprise Music.
Yeah.
Baby.
What's up? Chicken Lord in the building. Uh-huh. Yes. Uh-huh, uh-huh. All right. Feel me. Uh-huh. Wanalona bana tu, roho mbaya na husta tu, awajue napanga Mungu chuki zao bure tu, siwachukii mnaonipinga, maisha kama kombolela siogopi kuzinga, siwezi kufeli naweza kuwinda, msitu ni wangu na wao na simba, sky behind the talipo, kapembe kawezi so, mizuka na kazi never give up, mizuka na hii, hip hip hop, walisema yuzi, hawapuzi, haibu yao naonyesha upuzi.
Naam, hapo kama namwona Jay Z hivi na Tory Lanez eh, au nani? Au Chris Brown au nani?
Okay.
Ah, Kerry itakuwa eh la.
Oh my, that is so 60s though.
Great, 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 great.
I love your song, I love your music. Despite kwamba ni mziki wa kukopi mtu ambaye tayari yuko na exist, na sasa hivi tunatafuta vitu original, tunatafuta watu ambao wanatengeneza icon yao wenyewe.
Yeah. Yeah.
Napenda. Natamani in the future ni kuone wewe kama wewe in the future.
Yeah, okay. Yeah.
Na ni ifike point kwamba nataka nilipie kiingilio kuona kumwangalia wewe ukiimba kitu chako wewe mwenyewe. If I want to listen to Jay Z, I can easily download nyimbo ya Jay Z nikamsikiliza, lakini I love the song, I love the music.
Sasa.
Haya ni maoni yangu mimi mwenyewe. So kwa upande wako, tambulisha ngoma yako officially tuiangalie sasa hivi.
Ngoma yangu official Samane, ngoma tayari iko YouTube, unaweza ukasubscribe pale utaiona.
Okay.
Oi, let's do that, let's do that, yo.
Kwa hiyo shepu matata, kiu inakata. Staki tena stress, ni mwendo wa kurabata. Asaniki mpaka taiye, akishika kipaza noma mpaka naumia roho. Wapinzani washanikoma vile nakatiwa do. Show me Ronaldo, show me Ricardo, show me Fernando, show me